Nashukuru sana. Mimi ya kwangu ni machache tu. Kwanza nimekuja hapa kuonyesha mshikamano na Dr. Slaa na kuonyesha mshikamano na wale wote ambao wanapinga ukandamizaji na matumizi mabaya ya mamlaka ya kipolisi na mamlaka ya kufungulia watu mashtaka. Kwa hiyo kuja kwangu hapa ilikuwa ni kuonyesha hiyo solidarity, kuonyesha mshikamano na Dr. Slaa. Jambo la pili ni kuwaomba kwanza kuwapongeza mawakili. Mawakili wetu wafanya kazi kubwa sana mpaka hapa tulipofika. Mahakama Kuu imetoa maelekezo mazuri sana. Nafikiri kitu muhimu kabisa ambacho imekisema ni kwamba kama mshtakiwa anapelekwa mahakamani, jambo la kwanza ambalo mahakama inatakiwa kulifanyia kazi kabla ya kingine chochote ni kuhakikisha, ni kutoa uamuzi juu ya uhuru wake, dhamana. Nafikiri hiyo ni the big takeaway ya uamuzi huu. Nafikiri ni vizuri tukalielewa hilo sawa sawa. La tatu na la mwisho ambalo limenishangaza kidogo, hivi inawezekanaje kwa serikali hii na mapolisi wake na waendesha mashtaka wake kumweka ndani muda wote huu mzee wa miaka 76? Mzee Slaa alivyo tu ana ni tishio kiasi gani kama sio kukandamiza watu bure? Na hivi ndio vitu ambavyo tunatakiwa tuvipige vita, tutengeneze nchi mpya, tupate sheria mpya, katiba mpya itakayohakikisha kwamba mambo haya ya uonevu wa aina hii hayatokei tena kwa wananchi wetu. Niwashukuru tena mawakili wetu, mmefanya kazi nzuri, na waunga mkono, Watanzania wanawaunga mkono, mapambano yanaendelea, tunatakia kila la heri.